Hali gani tena mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo bado tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea sehemu mbalimbali kote duniani. Uhusiano mzuri kati ya Urusi na mataifa ya bara la Afrika unazidi kuimarika, ambapo rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kwamba mataifa ya Afrika yanazidi kutafuta usaidizi wa usalama kutoka kwa Urusi. Akizungumza na waandishi wa habari katika klabu ya majadiliano ya kimataifa ya Valdai huko Sochi siku ya Alhamis, rais huyo alibainisha kuwa Urusi iko tayari kujibu maombi hayo ndani ya mfumo wa sheria za kimataifa. Ni vigumu sana kufanya kazi katika nyanja ya kiuchumi ikiwa hali ya kuhakikisha usalama haifahamiki, Putin alisema, akiangazia changamoto za kiusalama katika maeneo kama Sahara ya Sahel ambako makundi ya kigaidi yanaendelea kufanya kazi na nchi kadhaa zinakabiliwa na kukosekana kwa utulivu wa kisiasa. Putin alisisitiza dhamira ya Urusi kusaidia mataifa ya Afrika, akirejelea historia ya muda mrefu ya kuaminiana kati ya Urusi na bara hilo. Kwa hakika hatuna mabishano na nchi yoyote ya Afrika na kiwango cha kuaminiana na kuhurumiana ni cha juu sana, alibainisha Rais Putin. Katika historia ya uhusiano wetu na bara la Afrika hakujawa na kivuli chochote na kamwe hatujawahi kuwanyonya watu wa Kiafrika wala kujihusisha na jambo lolote lisilo la kibinadamu katika bara la Afrika, kiongozi huyo wa Urusi alisema. Itakumbukwa kwamba tarehe 28 Oktoba mwaka huu, ujumbe wa Afrika Kusini ukiongozwa na kamanda wa jeshi la ulinzi la taifa wa nchi hiyo ulikutana na maafisa wa ulinzi wa Urusi mjini Moscow ili kuimarisha ushirikiano wa kijeshi. Nchi hizo mbili zina miradi inayoendelea ikiwa ni pamoja na maendeleo ya pamoja ya vifaa vya kijeshi na kituo cha huduma kwa ajili ya ukarabati wa helikopta kutoka Urusi. Hapo awali, wakati wa kongamano la jeshi mwezi Agosti mwaka huu wa 2024, Urusi ilifanya majadiliano ya ulinzi na Burkina Faso na Niger ili kuimarisha usalama katika Afrika ya Kati. Urusi pia ilitia saini mkataba wa ushirikiano wa kijeshi na Sao Tome na Principe mwezi Mei mwaka huu unaolenga mafunzo ya pamoja na kukabiliana na ugaidi. Mnamo Januari, Guinea ya Ikweta ilirasimisha makubaliano kama hayo ambayo yanaruhusu wakufunzi wa Urusi kutoa mafunzo kwa wanajeshi wake. Rais huyo wa Urusi Vladimir Putin anashiriki katika kikao cha mashauriano katika mkutano wa 21 wa kila mwaka wa klabu ya majadiliano ya kimataifa ya Valdai huko Sochi wiki hii. Mada ya kikao hicho ni usalama wa kila mtu pamoja katika ulimwengu mpya. Tukio la mwaka huu linafanyika chini ya kauli mbiu ya amani ya kudumu kwa msingi gani? Usalama wa wote na fursa sawa za maendeleo katika karne ya 21. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili tuendelee kukupasha na kukujuza habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea sehemu mbalimbali kote duniani.